Juu. Ah, ni hapa tu naingia na
Toa viatu. Aya, njoo. Kinyume nyume. Njoo. Njoo tena. Hapo. Penduka. Yeah. Nikusaidiaje dada?
Nimesikia sifa zako sana, nilikuwa nataka unisaidie.
Nikusaidie na nini?
Nimeolewa, niko na mume, niko na mtoto na napenda mume peke yake, sipendi mtoto.
Alafu
Nilikuwa nataka unisaidie dawa, nikimwambia kitu akuwa akinisikia tu mimi. Asisikie maneno ya mtoto.
Lemo lemo. Yo yo yo. Umefika. Umefika. Nitakupea dawa. Sana. Hii dawa hapa. Usionyeshe mtu kwa njia na usisalimie mtu. Nimesema nini?
Nisionyeshe mtu kwa njia na nisisalimie mtu.
Kabisa. Na uweke kwa mlango aruke na mtoto yake atakupenda sana. Nenda. Lelo, lelo, lelo.
Mtoto ni ngumu.
We, kazi yako ni kukaa tu hapo na vyombo ziko kwa meza, unataka kutoa vyombo kwa meza.
Ai mama, kila kitu ni
Hebu amka hapo, toa hizo vyombo kwa meza saa hizo. Umekula maji nani hapo? Harakisha. Chota maji uanze kuosha hizo vyombo haraka. Mimi sitaki kukaa hapa nikilishalisha watoto wenye wanakaa hapo kwa kiti bila sababu. Kazi yako ni kukaa tu hapa kukula na kutoka kwenda kucheza na rudi hapa. Walikuambia mimi ni maidi wako? Osha hizo vyombo haraka. Inama, mbona umeosha vyombo kama umekaa hivyo? Mgongo inama. Na zing'are.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Baba mama.
Poa.
Uko poa? Aha. Unafanya nini?
Osha vyombo.
Ah.
Hey.
Mwangu. Ndakufika?
Ndio nimefika.
Karibu kiti.
Asante.
Yeah. Acha baba nioshe vyombo, kaa hapo.
Awa niache vile unanizoeshanga.
Anakuzoesha wewe ndio unaosha vyombo mwenyewe?
Mm.
Kila siku.
Mm.
Mtoto anaosha vyombo ukiwa unafanya nini?
Sinaoshanga baba.
Ayo unanitesanga sana.
Anakutesanga aje?
Mimi nikimaliza kula ananiambia nioshe vyombo.
Na leo umekula kweli hizi vyombo si ni za jana?
Yaani za jana sijakula, yeye ndiye amekula.
Ndiye amekula.
Hatujakula na nimepika
Ah, wachana mtoto, wacha mtoto ajieleze. Hebu kuja kwanza. Umechafuka sana, kwani hujaoga hata?
Kuoga. Kuoga nilioga mwisho wa mwezi.
Mama watoto, surely.
Namuoshanga.
Hata kama mtoto si wako, namwacha nakaa hivi surely.
Namuoshanga ni vile anatokanga nje anacheza cheza na wenzake alafu anarudi kama amechafuka.
Hizi nguo ni mwisho lini alivaa?
Hizi nguo
Hata kama nakujanga yeye amelala. Sasa leo nimekuja mchana.
Nimemvalisha jioni.
Jioni ndiye ameamka nayo tena. Na hata kuoga hata hajaoga peke yake.
Sasa inafaa nimuoshe ndio alafu nimchange nguo zingine.
Aha, amekula nini?
Amekula ugali.
Baba amekula ugali?
Chakula kitu?
Mm.
Akiangalia mtoto vile anakaa. Penye mama yake yako shwari hata nafikiri.
Huyu mtoto ako tu sawa. Unajua mimi ndo nakaa na mtoto, wewe usifuate maneno ya mtoto.
Wewe unakaa naye ndio, lakini si mtoto anaongea ukweli.
Unajua mtoto anaweza fanya watu wakosane. Unajua mimi ndo naishingi na mimi ndo nashinda na yeye hapa. So
Wakati mimi nimeingia, nani ameitika nikipisha? Si mtoto.
wacha mahasira.
Ah, tuseme tu ukweli. Mimi nikipisha mlango, si wewe ulikuwa umekaa pale una chat?
Acha hasirani. Sasa ndo umeingia hata
Mama alikuwa anafanya nini?
Alikuwa na chat na hizo vitu zake.
Kwa simu?
Mm.
Kazi yake ni kucheka tu kwa simu.
Mm.
Wewe ndio unafanya kazi za nyumba. Umekuwa maid. Hamna unafanya hivyo? Hii ndio maisha unayoweka mtoto wangu.
acha kufuata maneno ya mtoto.
Na tukioana na wewe tulielewana, mtoto wangu utamlea kama wako.
Na vile napenda.
Sasa hivi unampenda na yeye ndio anaosha vyombo na wewe ndio umekula.
Hapana, nilikuwa nimemwambia
Nguo ndio hii, angalia nguo vile inakaa. Hata kuoga peke yake ni hakuna, surely.
tu vyombo, nimemwambia toa niwekee hapo nioshe. So mwenyewe alikuwa ni kama alikuwa anajaribu kutengeneza tengeneza hapo hivyo.
Mtoto wangu namtesa hivi yake.
Baba, si tunakaa tu vizuri. Acha kufuata maneno ya mtoto.
Mm-mm. Unanitesa.
Si tunafuata, nimempata naosha vyombo.
Unajua mtoto, watoto, umajua mtoto anaweza fanya watu wakosane.
Haya ni kweli, sikatai.
Yeah.
Lakini si nimempata naosha vyombo.
Hakuwa anaosha, baba ulikuwa unafanya aje? Si ulikuwa na
Sikuwa nafanya nini?
Si ulikuwa umeniambia ati nioshe hizo vyombo.
Uoshe vyombo. Na yeye ndiye amekula.
Mm. Mm.
Kama tumefikishana hapo, mimi sijafurahia. Tutafutia mtoto maji, hata maziwa tu akunywe.
Amekula ugali.
Mtoto anakaa njaa. Ni mchafu. Hata ukiangalia saa hii wewe vile angalia vile uko smart. Angalia. Angalia tu vile uko. Ni kama hata umetoka safari, lakini mtoto umeshinda naye hapa na ndio hiyo vile anakaa.
Si unaona hata mimi sijaoga vile nimeamka tu nikafunga leso. Sasa nilikuwa nimetumekula.
Ukijiangalia na uangalie mtoto vile anakaa. Ukichunusa hivi unuse mtoto. Kuna tofauti ama hakuna?
Mtoto sasa ananuka tu vizuri.
Ikiwa anakafanana namna hii.
Sasa unajua anuki makocha, ananuka tu vizuri.
Kweli niambie ukweli, mama wa kambo si mama. Kama hivyo ndio iko, acha mtafutie maziwa akunywe.
Si niwapigie chai tu mkunywe na yeye.
Ah, sina siwezi kunywa chai na mtoto anateseka namna hii. Ndio nimechua leo. Mimi nakujanga usiku mtoto amelala, hata sijui ile nguo anafaanga mchana. Sasa leo ndio ananiambia hii tangu alioga mwezi imeisha haki.
So nisamee basi, mtoto utakuwa unapata kwa kilini kila wakati.
Sasa upatikane makosa ndio muoshe.
Ni leo tu peke yake ndio alikuwa.
Wewe endelea kuchat na simu yako, chai yako hata sina haja nayo. Acha nimnunulie maziwa akunywe kwanza. Mtoto afadhali nikae na mtoto hata kuliko wewe. Acha nimpeleke mtoto mnunulie maziwa kunywe, wewe endelea kuchat.
Kwani huyo mganga alikuwa amenipea dawa yenye haifanyi kazi. Narudi kwa huyo mganga mpaka anipee dawa. Naenda kumwambia dawa yenye atanipea. I think hiyo dawa naenda anipatie itafanya kazi. Nitamrudisha box. Hiyo itakuwa tu sawa na yeye. Hata sina stress. Hey. Nifanye aje? Acha nipigie huyo mganga simu juu kimeumana anaweza nisaidia tena.
Halo.
Halo.
Yes.
Habari yako mganga?
Nzuri sana.
Huku kwangu kimeumana kidogo.
Ati nini?
Huku kwangu kimeumana.
Eh.
Sijui kama naweza kuja unisaidie juu mume wangu ametoka kidogo, unisaidie kabla arudi kuwe na amani kwangu.
Yeah, unaweza kuja sasa.
Naweza kuja saa hii?
Yeah.
Sawa sawa, acha nikuje.
Yeah.
Niambia acha nikimbie niende.
Hey! Ya kwangu nimetoa viatu. Kuja wewe ni customer wa kawaida. Umenipigia simu.
Yeah.
Tena shida ni nini? Amekusumbua sana.
Amenisumbua tena.
Au. Medemo. Medemo. Shida yako nimeitatua. Ah. Nakupea hii. Hii itakusaidia. Uende upake kwa mlango chini. Hapo ukipita kila kitu itakuwa sawa. Brrr. Nachukua ukiinama. Nenda. Ela ya.
Tatu shida. Ha?
Kumbe hajafika. Mungu ni mzuri. Acha nikae kabla ya kwanza.
Wewe umeshiba sasa? Uko sawa? Si ndio?
Baba utamfukuza.
Nani?
Utamfukuza.
Mama. Nitamfukuza hata shida akikutesa na mimi niko sawa. Naenda kumfukuza hata saa hii saa hii. Aende kwao, sawa?
Eh.
Alafu tukae na wewe, si ndio?
Hata nipeleke huko hotelini.
Ukulenge tu huko, si ndio? Uko umeshiba? Sasa naenda uoge, uvae vizuri na kubaya nguo nyingine nzuri, sawa? Haya. Sawa baba. Tumefika nyumbani. Wewe bado uko tu hapa hata hujapanga nguo zako unataka uende.
Sasa unataka niende wapi mama?
Wewe tuingie kwa nyumba.
Tena mfukuze.
Wacha tuongee. Si wewe umeshiba? Eh, nitakubuyia kitu kingine mzuri. Sasa nimekuahidi nguo nitakubuyia. Eh, nitakubuyia alafu nitakwambia tu sijali, sawa?
Karibu.
Asante.
Mm.
Aki unajua usitese mtoto wangu tena Aki.
Na sitamtesa. Nilikwambia tena maneno ya mtoto. Wewe si hatutaiachana.
Aki usimtese mtoto wangu tena.
Mimi nakupenda sana.
Mama kuja. Nataka kumwambia Aki. Mama amekubali na nilikuwa nimekwambia nitamfukuza. Lakini sitamfukuza. Tumsamehe na tukae naye na amani, sawa? Eh, ndio hii salimia mama.
Na poa, nakupenda.
Mama.
Eh, huyu tutamfukuza. Atakaa lakini akikutesa utaniambia, si ndio? Aki nakupenda sana usiende.
Siendi mahali, mimi nakupenda. Nataka tuishi na wewe.
Eh, lakini tuzie huyo kijana. Sitaki mama yake asikie sifa kwamba anateseka na yeye yuko hai.
Nitamtunza. Nitakutunzia.
Sawa?
Mm.
Aki nipende tu.
Nakupenda.
Nakupenda sana. Nakupenda sana. Eh, baba enda ushughulike ndio huko. Sawa? Nakupenda sana. Eh. Aki nakupenda. Aki nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda.
Usiwahi niache Aki.
Siwezi kuacha.
Sawa. So tupunguze nguo basi.
Nguo?
Eh.
Sawa.